Kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya
Okay, welcome ladies and gentlemen, and I hope you are doing well wherever you are. This is MikeANN'S reaction, guys. Today I want to tell you how, or I want to show you how Rigathi Gachagua and William Ruto were being enemies like that. Ni kwa nini ama chanzo cha au kuwa na uhasama hivyo? Na kwa hakika before niseme lolote, ningeomba tuweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video ili uweze kupata mengi na notification tutakapotuweka video zetu kwenye mtandao. But remember to subscribe, kulike na pia comment. Topic ni kwamba ni kwa nini ama mbona Rigathi Gachagua na William Ruto wawe kwa adui wakubwa zaidi. Angalia video inakuja hivi punde.
hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mi nikaona hapa nikamwambia, "I will not do it."
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani, na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa, amua vile unataka. Unasikia, my friends? So wabunge wakaanza vita, and hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge nikawaambia, "Sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment." Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN, nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Nikaitisha mkutano, nikawaambia wabunge, "Kujeni tufanye mkutano." Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema, "Wewe umetuzoea, ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya pili, sasa utaamua. Either tutaendelea na tukuulizi, hatuulizi kura yako, kura yako haihitajiki bunge, sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya, hiyo ingine wachana na sisi." They never came for the meeting. My friends, I tried. In fact, kama ni kuokoa, nilimsaidia wakati wa bunge wa ile bunge ya mbeleni, wakati walimkataa, mimi ndio nilimkubali. Wakati wamejaribu kumfanya impeachment ya kwanza, mimi ndio nimezuia. Impeachment ya pili, mimi ndio nimezuia. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi, kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja ama nifanye kazi ya Wakenya?
Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. Sikizeni bana. Na wale wanaongea maneno mingi ni sawa tu. Nitakutana nyinyi hapa mbele. Na muniangalie vizuri bwana. Mimi naelewa mambo hii Kenya.
Saa zingine wanasema mbona rais amekuja kutoka ng'ambo juzi, amekuja akaenda sijui kufanya mkutano na watu ya Marsabit, ametoka hapo ameenda Kakamega, ndio huyo ako Kajiado, sijui atakuwa wapi. Hiyo ni kazi ambayo mimi niliamua kufanya, na kazi ya rais mimi nilitafuta, na nilitafuta hiyo kazi kwa sababu niko na imani Mungu wako na sababu amenifanya niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa wakati huu, na nia yangu ni kutimiza na kuhakikisha ya kwamba nimefanya bidii mapenzi ya Mungu yatimike katika taifa letu na taifa la Kenya liweze kubadilika. Kuna watu wengi hawataki kufanya bidii. Najua kuna watu wengi wako na nafasi, lakini pengine kwa kukosa vile ya kuwa na mpango, wanalegea, wanazembea. Mimi natambua ya kwamba there must be a reason God has made me president in Kenya at a time as this. And that is why I go the extra mile. I do my very best to make sure that Kenya becomes a country that we can all be proud of. Kwa hivyo, msikuwe na wasiwasi na mimi. Wengine wangesema pengine huyu mtu angeenda holiday, sijui angeenda wapi. Wewe kama unataka kwenda holiday, wewe enda holiday. Hiyo ni sawa. Mimi niko na kazi ya kufanya. Na diary yangu, ukiangalia diary yangu imejaa miezi 6 mbele kila siku. Lakini ni kwa sababu hii nchi, kubadilika kwa hii nchi inataka bidii. Tumechelewa. Kuna nchi tulikuwa sawa na wao miaka 60 iliyopita. Nchi ya Korea ilikuwa kama Kenya. Nchi ya Singapore ilikuwa kama Kenya. Nchi ya Malaysia ilikuwa kama Kenya. Lakini wametuacha nyuma kwa sababu sisi tumelegeza mwendo. And that is why we must accelerate our development. We must work the extra mile. Ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya inafikia wale walikuwa na sisi na pengine hata tuwapite. Na Mungu ametujalia, I want to say this. Mungu ametujalia katika taifa letu la Kenya. We are making progress. Demonstrable progress. Na tumekuwa na favor ya Mungu. 2023, wakati mumenipatia nafasi ya kuongoza taifa letu, nikafanya mkutano ya kwanza kwa bara la Afrika ambayo ilikuwa inaitwa Africa Climate Summit. Tukawa na kongamano kubwa ya marais ya mataifa yote ya bara letu la Afrika. Tukakubaliana vile tutaenda mbele wakati wa changamoto tulizo nazo, climate change, mambo ya kukosekana kwa mvua kwa wakati ama kwa majira. Tukawa na
Okay, wapendwa watazamaji, ya kwamba Rigathi Gachagua was a deputy president of Kenya, but all of a suddenly he is impeached and to be a local member, I can say that a citizen wa kawaida tu, like hana chochote ama lolote kwenye serikali. But Rigathi Gachagua, why aweze kutimuliwa kuwa naibu president, ama kulitokea nini ili makosa yakapatikana baina ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto? Rigathi Gachagua alihitaji wagawane leadership 50-50, ambapo watu wa Mount Kenya wakuwe like wamepewa nafasi sawia na serikali. Hicho ni kitu cha kwanza, na kitu cha pili ilikuwa ya kwamba watu wa Mount Kenya like wawe wanapewa kitu kama 10 million. Kwa nini? Kwa sababu ama wawe wamechaguliwa kikazi over 10 million, na hapo ndipo uhasama uliingilia hapo, na pia wakaanza migogoro baina ya William Ruto na Rigathi Gachagua hadi ikapelekea Rigathi Gachagua kuwa impeached. Na alipokuwa impeached ikabidi sasa ajiunge na opposition leader na aanze kuwa as a opposition leader, ambapo ni kitu ambacho kwake kimefaulu because as now as we are talking, I think Rigathi Gachagua ndiye the opposition leader and akawa sasa ametoka kule na kuanza kumdhulumu na Naweza sema kwamba kwenda kinyume na mtazamo wa kiserikali ama kuenda kinyume na wale ambao wanaunga mkono serikali. Na William Ruto umeona kwamba akisema ya kwamba vitu ambavyo vilichangia Rigathi Gachagua kutolewa pale ni vitu vingi zaidi. Kitu cha kwanza ni kutokufanya kazi. Yeye alikuwa anatazamia nini? Yeye alikuwa anatazamia tu watu wa Mount Kenya, bali hafanyi kazi inavyotakikana. Kitu cha pili, Ruto anadai ya kwamba alikuwa anahitaji asilimia kubwa sana ipeanwe kwa watu wa Mount Kenya, hakuwa ana consider Wakenya wengine. Kitu cha tatu ni kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anamfuatilia sana ama anamchunguza kwa undani sana William Ruto, ambapo ni kitu ambacho kiliona William Ruto aliona ya kwamba huyu ni kama ni mchochezi ama ni mpelelezi wa kiwango fulani, na ndiposa ukaona ya kwamba William Ruto akawa hajakatana ama hajampinga mahakama kwa hili swala la William Ruto ama Rigathi Gachagua kutimuliwa kuwa naibu president. Na Rigathi Gachagua naye anasema vipi? Rigathi Gachagua naye anasema ya kwamba kilichosababisha atolewe ni kwamba alikuwa anasema ukweli kwa Wakenya, alikuwa ana tangaza yale ambayo yamefichika. I remember maandamano yaliyofanyika, Raila Amolo Odinga akiomba Wakenya watulie na wasalimiane na William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua aliamka na akasema ya kwamba tunakuogopa na wewe mahali ambapo unaingia wewe unachafua zaidi. Ulishikana na Mwai Kibaki kukawa venye kulikuwa, ukashikana na Uhuru Muigai kukawa venye kumekuwa, so you need kushikana na William Ruto na ndiposa uweze kusambaratisha hii serikali. Na ikawa like mtazamo wa William Ruto ama mtazamo wa Rigathi Gachagua na mtazamo wa Raila Amolo Odinga vikawa vitu viwili ambavyo haviingiani ama havipelekani. Na Raila Amolo Odinga alimjibu akasema ya kwamba mimi miaka yangu imeenda na sihitaji kuwania kiti chochote, sihitaji unaibu president, sihitaji kuwa vice ama sihitaji uwaziri wowote ule, because hivyo vitu vyote nimevikuwa, na kitu ambacho nahitaji ni kuhakikisha ya kwamba Kenya naye imesonga mbele. Na utaona ya kwamba Rigathi Gachagua naye hakuweza kukubaliana na hicho kitu, kwa maana alijua ya kwamba Raila Amolo Odinga atakapo ingia tu kwa serikali ya UDA, hapo ndipo ataweza kung'atuliwa, na uliona ya kwamba kweli aling'atuliwa nje na akawa sasa yeye ndio opposition leader. But hivyo vitu ambavyo nimekutajia ndivyo vilivyosababisha zaidi Rigathi Gachagua kuondolewa kuwa naibu president wa Kenya. So guys, if unajua kwamba nini kilisababisha Rigathi Gachagua aweze kung'atuliwa kwenye uongozi, give me your reason or let us think together in comment section. Thank you. God bless you so much as you are proceeding to see another video.